Unyogovu, wataalamu wanasema hivyo. Kwa hiyo ukiona miongoni mwa hayo yanakupata mara kwa mara, unaweza ukashirikiana na daktari wako wa karibu ili muweze kujadili namna gani hilo tumbo lako useme tumbo langu,
Sema mbaya zaidi, unajua mjomba, mbaya zaidi kinachoonekana kwa baadhi ya kina baba.
mimi na maumivu yangu.
Maana hili tunalizungumza lipo upande wa wenzetu, lakini sisi tumekuwa miongoni mwa watu wa kuwakimbia wake zetu. Si unanielewa? Wakati wa matatizo kama haya, muhisani hapo, muhisani. Yani kuna baadhi yetu tumeona, kwa mfano kuna yule mama alijifungua mtoto mwenye uvimbe hivi kichwani, lakini mume wake akamkimbia. Sasa wengine pia unaweza kushangaa mtu ana matatizo kama haya ambayo pengine anahitaji usaidizi mzuri kutoka kwetu. Si unaelewa vizuri, amekuwa akihangaika na nini na nini. Wakina baba wachelewi kukimbia yani ile.
Ya, kwa kweli
Kwa hiyo nafikiri tuwe sehemu na hakuna kitu kizuri jomba la mwandamizi kama wewe mwanaume kuonyesha ushirikiano mzuri wakati mkeo yuko katika hali ambayo sio sawa.
kweli na kama nilivyosema, narudia tena, kwa kweli tuwape pole wale wanaopitia hii changamoto. Ni maumivu makali kujaribu kuangalia. Kuna mmoja ni mtu wangu wa karibu, yeye ana hizi dawa za maumivu anakunywa. Sasa imefika time hizi dawa za maumivu najua zimekuwa kama zina usugu
So ukitumia muda mrefu, tushatumia muda mrefu sana.
mpaka anauliza. Na imesababisha hata kuibuka kwa waganga wengi wa jadi la sijui feki. Pita mtandaoni utasikia hiki
Alafu kweli hiyo nayo
Siku hizi
kinafanya hiki, kinafanya hiki.
fact nyingine. Yaani unajua kuna wale huwa wanaangalia sehemu gani kuna soko.
maumivu ya tumbo.
Si unaelewa vizuri? Kwa mfano bwana nguvu, basi na yeye wote mabango anajikita kwenye nguvu.
Ndugu yangu uko kwenye nguvu na masuala sijui ya kuongeza.
Si umeelewa vizuri?
Bana huko amepata.
Lakini wakishaona sasa hivi wanawake wana haso sana kwenye issue labda ya uzazi sijui na nini, basi ndio hapo na wenyewe mabango yao wanachachamaa. Bwana sijui nini nini la uzazi, sijui tumbo la nini.
Ni fursa. Hata wewe saizi mjomba, ukisikia kuna uhaba wa mchele sehemu, si unaenda kulima mchele ili uuze.
Sasa tusifanye udanganyifu.
Kwa hiyo tunafanya biashara.
Yani ndio hicho ninachosema mimi. Yani hapa nakaza kwa sababu.
Biashara wanaangalia upepo, sasa hivi soko linataka nini?
Kwa sababu umeona akina mama labda wana matatizo fulani ya kina mama, basi na wewe ni mganga wa kienyeji.
Na kipindi walituandama sana wenye vitambi.
Wewe walituandama.
Kila saa dawa ya kutoa kitambi ndani ya siku 3.
Tunatoa kitambi.
Wewe
Alafu sasa cha ajabu huyo mtu nani mganga?
ndani ya siku 3 kimeisha wewe. Mimi nimekitafuta miaka 10, unaniambia nikitoe siku 3 mjomba.
Siku tatu.
Alafu mganga kutoka Tanga. Tunafanya nini? Tunatoa dawa ya kutoa kitambi. Au tunatibu nini hayo maradhi hayo ya kina mama.
Kitambi ndani ya siku 3. Kwa hiyo ndio hizo fursa hizo za hiyo.
Sasa tusifike huko. Yaani lazima tuwe tunaangalia.
Lakini wengine pia wameenda mbali. Nadhani tatizo huenda lilikuwepo zamani. Unajua moja kati ya faida ukipata ugonjwa ambao umewahi kujiri huko nyuma, unakuta mababu na mababu walishajaribu namna kwa namna. Kwa hiyo wanasema ifanye hivi.
Kucheza nayo.
Nakumbuka siku moja nilikuwa Moshi, mtoto wangu akapata vipele hivi kutoka kusikojulikana. Vipele fulani vidogo vidogo vikaibuka. Sasa babangu mdogo alichokifanya alienda kwenye mgomba. Ule mgomba ule kuna unajua wakati unatoa ndizi kuna
Ukiukata kama una maji fulani hivi unatamka nini?
kwenye ile ndizi ya mgomba kuna kama kichwa fulani hivi chekundu. Ile nini normal kama ua jekundu.
Ukikata vichapa. Lile ndio nimekuelewa.
Lile jekundu le.
Ndio.
Unakuta nani ndizi ile papa kama kuna ua lake hivi.
Sasa lile ndani yake kuna unga mweupe.
Ndio.
Akaenda akauchukua akapaka.
Paka pale.
Bwana nusu saa nyingi mambo yakafanya nini?
Kakaa vizuri.
Kajipa. Kwa hiyo hii issue sasa
Sasa ndo mpaka sasa hiyo ni apply. Hiyo ni apply kwenye baadhi ya vitu.
sasa
Lakini sio wale wajanja wajanja wenzetu.
ndo nasema kwa swala kama hili kwa kweli lilikuwepo zamani. Sasa hivi sasa imekuja kuonekana, utasikia bwana we itabidi uzae. Itabidi ubebe nini?
Itabidi wewe upate mtoto tu.
Moja ya kitu ambacho nasikia au wataalamu sasa wale wa kinyumbani.
Itabidi tu upate mtoto.
Itabidi beba nani?
Yaani hiyo inakusumbua. Wewe beba nani tu hapo. Ukishapata ile ukipiga nini fresh, mtu mwingine anabeba na bado shughuli inaendelea vile vile.
Haya bana, kama na wewe una maoni yako, kama umewahi kupitia hiyo, pia unaweza kutuandikia kupitia 0683802966 na mengine yote ambayo umeyasikia kuanzia 11 alfajiri. Endelea kutuandikia hapo. Lenzi yetu ni hiyo, Afya muhimu zaidi. Waone wataalam ukiona unapata hedhi nzito, maumivu makali kuliko kawaida.
Kabisa mambo yako vizuri.
Sio kawaida, haitakiwi kuwa hivyo.
Inatakiwa iwe aste aste kidogo.
Kwa hiyo ukiona unashindwa hadi kufanya shughuli zako kwa siku kadhaa kwa sababu tu unalala huko hoi bin taban, muone daktari kwa sababu hizo ni dalili mbaya.
Kuna wengine hata kazini haendi. Kwa sababu yani kishafika tu ule wakati inabidi tena shughuli inakuwa nyingi.
Kuna watu
Bwana,
waone wataalamu wajua hapo.
Lakini vile vile labda tuwasii watu wa tiba asili ambao kwa kweli wanataka kufanyia biashara hii jambo wangeacha. Yaani msiwadanganye wakina dada, wanawake, msiwadanganye.
Kwa sababu eti ndo labda soko lipo huko, afu umedanganya.
Kuna dada mmoja nilimkuta na makopo kibao ndugu yangu. Sema ili hapa nimeagiza Arusha.
Ili kwa huyu.
Ili hapa nimeagizia huku. Ili nimeagizia huku. Alafu kuna hawa watu wengine watu wakati wanasema bwana hii imetoka Umasaini. Wamasai wenyewe hata hawajatengeneza hiyo dawa.
Siku hizi kuipa thamani utasikia imetoka Burundi.
Wanawasingizia. Siku hizi nasikia wamevuka.
Kuna Malawi au Burundi. Kuna nchi moja hapo wanahitaji pia
Kwa sababu
Kuna nchi fulani hivi.
inakuja na mabasi fulani hivi wanasema imetoka Malawi si Burundi.
zamani ilikuwa Kongo. Walitoka Kongo kwanza. Ilikuwa hii imetoka Kongo. Wameenda wana Kongo tayari ishazoeleka.
Hapo wanaipandisha thamani hapo ukiona.
Wakapandisha hii kutokea Burundi, yani hii ndio yenyewe kabisa.
Hii inauzwa 100,000.
Kwa sababu walipoanza kwa Masai watu waliamini.
Hatubezi tiba asili. Zipo ambazo zinafanya kazi na zipo ambazo zina wapo wanaotumia hiyo fursa ya kwamba zipo tiba asili wanatumia pia kutapeli watu.
Ndio maana kaongea vizuri sana. Si ndio maana wanatakiwa sajiliwe ili wengine wasiingie kwenye mnyororo huo.
Kwenye mambo.
Hamna, yani ukipita kwenye mitandao huko hamna ugonjwa ambao hauna mtu anayetibu yani.
Umeona sasa.
Hamna.
Hamna ugonjwa ambao hamna mtu anayetibu.
Lakini
Mtandaoni huko.
unajua cha kushangaza ni nini? Jana bwana pale Kagera. Jana bwana waganga wa tiba asili waliitwa. Wakawa wanapewa semina jinsi ya kupambana na Marburg.
Na hilo endelee.
Wa tiba nini?
Basi
Wakaitwa na serikali wakakalishwa chini.
Basi.
wakakaa.
Of course kimoyomoyo nikaa nasema mbona kama ndo alipaswa kama watupe solution. Ila serikali imewakalisha. Nyinyi ndo waganga? Ndio. Hii mnajua jinsi ya kutuzuia? Hapana.
Sasa kwa sababu unajua vijijini watu wengi mtu akisikia tumbo sio nini nini, baadhi yao wanaamini kule.
Mimi ni ule mzigo.
Kwa hiyo lazima uwape wale elimu ili watu wanapokuja kule, hii dalili, bwana nenda hospitali.
Kapumzike.
Nenda hivi, fuata taratibu hizi ndo ambacho umekiona. So kuna wengine vijijini huko ndani ndani huko. Yaani hata kama ni jicho hivi linacheza na nini, bwana hapa kutakuwa na mtu hapa fanya kitu fulani, ngoja nitafute mganga kienyeji nianze naye. Na ndio maana wampigia hivyo. Bwana anasema anaitwa Damas Mnene wa Sabasaba wilaya ya Butiama. Anasema ugonjwa huo mnaozungumza ni shida hasa kwa mabinti ambao wanaanza balehe sasa hivi. Wengi huwa wanashindwa kuzingatia, ni mbaya sana. Asanteni kwa elimu. Lakini pia wanashindwa kuzingatia miongozo hii.
Wanashindwa kuzingatia? Okay.
Sawa. Lakini anasema huu mwezi wa Januari kwangu ulikuwa mbaya sana kwa sababu nilikuwa naumwa yeye kwake
Pole sana. Pole sana.
Mnene huyo. Lakini pia tumekuona Juma Isa Alai kutoka Singida pale, ukisema tuko pamoja mpaka tamati yake. Lakini pia tumekuona Allen Amos. Allen Amos yeye anasema kutoka Mwanza pale, mama wa binti aliyejinyonga hahojiwe vizuri, ni ngumu mtoto kujiua pasi kuwa na shida yoyote. Huenda kuna shida ya kiuchumi, binti akaona kama mzigo kwa mama yake mpaka kufikia maamuzi hayo. Ndio maana alimuuliza mama kama ataweza kumshonea nguo mpya. Najaribu kuwaza hivyo. Anaitwa Amos kutoka pale Mwanza. Yaani amewaza hivyo kwa sababu mama kati analia.
Sawa. Na yeye ameunganisha unganisha tu akapata wazo kama hilo.
Wakati mama analia pale tunakumbuka.
Maelezo ya mama yule.
Alikuwa anasema mwanangu aliniambia nitaweza. Amefaulu, je nitaweza? Nikamwambia mimi nitaweza, nikamshonea nini sasa yeye amejaribu.
Sasa kwa nini ajiue baada ya kushonewa? Ameshonewa afu anajiua.
Yeye anasema inawezekana akawa na shida ya kiuchumi. Da, mjomba, shughuli imeenda huko.
Haya, Nesfori Tairo nawapata vizuri sana nikiwa hapa Toronto, Canada. Asante sana kutokea Canada huko.
Ya Tanzania au mako na Canada hapo safi.
Toronto kabisa, Canada kabisa. Huyu rafiki yetu yuko kule muda mrefu. Nataka tufungue tawi kule. EA Radio Canada.
Wino mzito, wino mzito kutoka Canada.
Wino mzito, kapigie wino mzito Canada.
Wewe jiandae ndugu yangu. Una visa?
Tayari utakutafuta kwa ajili ya kupiga wino mzito hapo Canada.
Mapema tu. Nasemaje mwaka huu? Tunapiga wino mzito huko.
Mwalimu Kennedy Mpemba, mkazi wa Kagongwa Kahama, Januari ilikuwa ngumu sana maana pesa yote nimetoa mahitaji ya wanafunzi. Pia nyingine nilikula Krismasi na mwaka mpya.
Ndio. Tulikuwa tunatoa tahadhari hapa kama unakumbuka mjomba.
Hiyo Januari haikuwa ngumu, ulikuwa kwenye matumizi ya kawaida tu.
Ulikuwa tunarudia jamani ya Disemba.
Usilaumu Januari, yao yote uliyataka wewe. Kwa hiyo usiseme oh sijui na nini. Sawa eh? Tuandikie kwenye ukurasa wetu wa YouTube na kwenye mitandao pia, nitakuja kusoma kuhusiana na hayo, lakini mengine yote ambayo umeyasikia hapa. Tukirudi itakuwa ni muda wa habari za biashara na baadaye baadaye tutakuwa na ngenga za siasa hapa. Sisi bado tupo sana mpaka 3 kamili za asubuhi, si ndio mjomba?
Ndio yake.
Haya.